Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here we normally talk about construction related issues. So my people, if you are new here, mimi naitwa Ken. Ken, my work is construction. Mimi ni mjenzi na nafanya construction. So today I'm somewhere in Kakamega Butere, Butere sub-county in Kakamega County. This is in Kenya. So hapa nilikuwa najenga a standard 3 bedroom house using machine cut stones and using bricks for partitioning. So I would like you to come and see, niwaonyeshe vile hii nyumba niliijenga ili muweze kuielewa. And up to this stage, I've spent 1.5 million on this construction, and I would like you to know that this is where 1.5 million will take you up to. So kutoka hapo itakuwa mambo ingine, but this house up to this stage wewe umemaliza. Once you cover the house with the roof, wewe umemaliza. I've done the house, yeah, I've done it, I've built it, and I think it will be good. So come with me, niwapeleke through all the steps tuweze kujua vile hii nyumba ilijijenga. So far so good. We have moved on, we've progressed with our project. By the way, here in Butere, the world is green, mahindi zimemea na people are preparing kwamba in the near future watu watakuwa wana harvest. So this is a house ambayo tulijenga kwa shamba where the client is tending to make a home. So before that, he chose to kupanda mahindi so that the land does not go to waste. So this house, I was doing it a 3-bedroom standard permanent house where I was combining machine cut stones and bricks. Machine cut stones were to build the outer wall, and the partitioning I did it using bricks. So this house, it has reached a stage whereby nimefanya roofing, I've been doing it slowly, na pia nikichanganya na kazi zingine. I had to move, naenda Matunda, naenda Narok, naenda wapi, naenda Busia, all of those parts, kwa sababu lazima kila kazi iendelee. So this job I've been doing it very slowly, na inakuja with the supply of material, kwamba zikiweko tunachapa kazi, zikipungua tunaenda kwingine. That's why I've been producing its video partly. So it is a house which I've decided to put on my experience niweze kujenga ili iweze kung'ara. So this house I've done a double fascia board. This is not triple, this is double, but I'm intending to make it a triple as we continue, because that is just an act of beauty. As I said, fascia board acts as a windbreaker and also a beauty, a beautifier. It adds beauty on the structure. So this house we are touching like every part. So as the client tulikuwa tumeleta mchanga initially. So wakati tunajenga tukibaki na mchanga kidogo tunafanya a step. So we are trying to move all the steps to make them move, to make sure the house goes on as planned. Kila kitu ina run smoothly. You are there, you are viewing this, you want to start a house or a home. You are unafikiria kwamba hauna hizo mamilioni. Worry not. Just contact mimi Ken. I'll give you a plan how you are going to run your work, because we can build this house slowly na uweze kufanikiwa. So like this one, we have been doing this project for the last 4 months. I think now this is the fifth, for the last 5 months, na mambo iko sawa. So this house I've done it, I've given it a roof pitch of 38 degrees. Nimeijenga kutumia corrugated mabati from MRM. This is the charcoal gray color, and you see, to me it has produced the better results. The results are good. So the wall, we did it using machine cut stones ambazo zilikuwa 1200 pieces. In that 1200 we had a balance of this. By the way, hizi nitaorder ziwekwe huko ndani so that ziwe ziko safe. Okay, so 1200 machine cut stones. We also had 5000 bricks. The bricks are the one which build the foundation na zikajenga the partition, and also they built here up to the upper kwa lintel juu, the ones which we used here.
Because hapa juu we normally do what we call plastering. So once we've done plaster, they won't need to be seen outside. That's why we just use bricks. So the house has around some large size windows. The windows are measuring 5 by 6 and you can see them. This is because of large windows beautifies the house and also are a surety of enough sunlight, natural sunlight in the house, because itafanya nyumba isirely sana kwa stima. So that's why you need such a like windows on your house. So the house, it has an open veranda, but I think in future I'll advise the client kwamba tutaweka what we call the grills. Tutaifunika na grills like that one, that house of Bikeke in Kitale. It has very nice grills. Hizo tutaweka kwa hii nyumba. I would like to take you around tuweze kuona hii nyumba. As I've told you, we are doing this thing slowly slowly. Sijui nipite wapi, wacha nipite na huku juu. I like us to see it, and if you admire this house, you can own it. I think I'm the one who's been buying these materials, and I know the true quotation of this house up to this stage, and I can tell you kwamba a house to reach at this stage and in this part of our country, because the cost of material differ kutokana na mahali unakojenga. So if you are building in Western, in parts of Kakamega, I can assure you a certain quotation. If you are building, let's say in Nyanza, in some parts, I can assure you of its quotation. If you are building in Rift Valley, let's say in Eldoret, I have its quotation, because kila mahali ina vary, because some areas, let's talk of Luo Nyanza, areas like Seme, Asembo, huko mchanga ni mingi. It's like mchanga ni kama free. We have some areas like in Kakamega, mawe ni kama free because kuna milima mingi. Some areas in Vihiga, mawe pia ni kama free. So we have a quotation for everywhere. So if you are building in Juja, you are building Nairobi and eastern areas, kila mahali iko na quotation yake, because we have such certain materials which are easy to access na zingine ni ngumu. So this house, it is like this. This is how it looks like. This is its shape from outside. Na huku nyuma client tumebakisha dirisha mbili and they are in the process. So at that stage tuliifunga ili to avoid watoto kucheza hapo na pia kufanya nini, watoto wanaweza umia huku ndani, so we avoid intact contacts, watu wa nje kuingia ingia ndani, because you never know. So this is the fascia board ambayo hatujaimaliza, but upon completion najua it will be very smart. Hii side ya nyuma, the back porch, it has a gable roofing. Niliwekea gable because these small walls huwa zinakata mabati sana, so they usually look smarter ukiapply gable on small parts of the house zile ambazo ziko na a small width. So here it is, na nimeijenga na ninaijenga vizuri to make sure upon completion it will be something to admire. So hata fascia board I was painting the other side sijamaliza, and this paint, it is essential because hii huwa ni undercoat, inasaidia kupreserve your timber, because before you finish this house itakuwa ni muda, so we need to make sure everything is protected for good, for your own good. So mimi nikikuitisha kitu yote in your site, just know hii kitu inaitishwa sababu yako wewe mwenyewe. So this is how the outside part looks, na nyumba iko sawa. The house is a 3 bedroom. Unaona nyumba tumeiwekea good size windows, very large, spacious enough, zinaisaidia kukaa maridadi na zina supply light na nyumba iko sawa. The house has a back door hii ambayo tumefunika na miti kwanza. I think in the future hii nyumba ni ya reserve. Client atajenga kitchen hapa nyuma, ile ya nyumbani, ile ya kutumia firewood, na sasa itakuwa ina accessiwa through this back door. That is how reserve homes are made. This one, it is built on a half an acre land ambayo the half part of the land imetumika kujenga hii nyumba and the other half Itabaki kuwa ya kusupport maisha kwa hii plot, kwa hii shamba, in a way that huku this side itabaki mpaka pale kwa ile nyumba ikuwe ya kusupport maisha kwa hii boma, na the other side ikuwe compound mpaka huko mbele kwa zile miti itakuwa ni compound. So you need to plan your home well, you need to plan your land well, ujue kwamba itakuwa accommodate wewe, watu wako na all your needs. So this is how this house looks like. The house took 80 pieces of mabati, 3 meters, 80. It took 27 ridges and it took 10 meters of plain sheet. Alafu nyumba ilichukua 3500 feet, 2000 zilikuwa ni 4 by 2 na 1500 ilikuwa ni 3 by 2. The house also took 2500 feet of fascia board, not 2000, 250 feet of fascia board. So this is now I want to give you what we call the house tour ili tuweze kuona nyumba inakaaje. As I said, kama huna haraka you might win, na ukianza kujenga na pupa utajipata kwa mkono ya watu wabaya na wakugonga. This window here, this smart nice window here, it is measuring 5 by 6 and na imejengwa na tubes za 2 by 2, and at the market price ya huku tulikuwa tunaipata na 12,500. So you can own these things. Ukinunua chuma na uchomee kwako, it will be very much cheaper. So I want to give you the house tour. Ukiangalia hizi columns mbili hapa mbele, hapa ndio kuna what we call the entrance. So the entrance might be sided on the one part itakuwa stairs and another part kutawekwa karamp kadogo so that any visitor mwenye ana visit hapa afeel ako welcome despite the ability yenye atakuwa nayo ama kama atakuwa hana any disability. So wakati unajenga nyumba, ukitengeneza entrance ile ina suit everybody, that house shows that una akili, yani you know what you are doing. So that's why we prefer tufanye vitu vizuri vile ambavyo vitafanya nini, vitakuwa ni vya kupendeza. So here we are moving in. I want to give you the house tour. Hapa we are on the veranda. Hapa kuna veranda and the veranda it is very open. Hii haijafanyiwa finishing because nilisema hii kazi ni ya polepole. So the veranda is measuring 16 by 6. The width is 6, alafu the length is 16. So tumeifanyia roofing, unaona iko hivi. And for the veranda to be separated from the house, once we've done, tutajenga hapa juu. Here. We'll build here up to the mabatis so that to separate the veranda from the wall. So the house, it has a double door opening measuring 4. Hii ni mlango ya 4 ya double. Now tunaingia kwa nini? Kwa what we call the lounge. So the lounge, some parts we've tried to do what we call the plastering. Hii kila kitu ikibaki kidogo tunaendelea mbele. So we have done some plastering na unaona how the wall looks like. So before hii nyumba iwekwe mabati, because initially ilikuwa imegongwa mbao na mabati kales na ile mchanga ilikuwa tukaanza plaster. Kuna maji ilisimama hapa. That's why when you look at these walls, unaona kando yake kuna baridi hapo chini. Hiyo yote ni maji ilisimama hapo chini. So the house is very nice. The other side, by the way, the lounge measuring 23 by 20 combined. So ukiona hizi two windows on this house, they are enough to support lightning in this house. Ukiongezea huu mlango hapa, unapata nyumba iko na mwangaza wa kutosha. So the house, we've done it. So this is the plaster, it is drying. Kama bado tunangoja pesa ya kuendelea mahali kwingine. So to me, I feel that hii kazi nilifanya vizuri. I was building it slowly slowly na naona hii kazi iko vizuri. What I can say, we had done also what we call electrical piping, ndio hizi pipes ziko ndani, but I think with the time taangalia kama itakauka vizuri na tunangoja kazi nyingine. So there is a door ambayo ukitoka kwa main door here, ukiangalia huko kuna mlango ya kwenda nyuma. For us to avoid the contact from the main door mpaka kwa back porch, I had to put this here, we call it a parapet wall, ambayo inasaidia kufunika eye contact, direct eye contact from the sitting room up to the kitchen. So ukiwa hapo, ukitoka tunaenda on your right side. Hii nyumba itajipanga vizuri. Huku chini, huku kuna two bedrooms and the entrance towards the kitchen. So hapo ukipiga macho pale unaona ukuta, that is our end wall that partitions the master bedroom on the other side and the first bedroom on the other side. So ukiingia hapa, tuende huku kwa master bedroom. Master bedroom is measuring 16 by 14. So this is the master bedroom. Na tulishaipiga plaster na hii tulipiga kabla tuweke mabati. So between the wall and the mabati here we are going to build there. Tutajenga ijifunike. So here we have done also the what we call electrical piping. Hii unaona hii inaitwa bed switch. Ukiwasha pale kwa mlango, ukiingia, ukipanda kwa kitanda, the switch inakuwa tu hapa juu. We unazima ukiwa ndani ya neti. Na vile unajua tuliambiwa tulale ndani ya neti, umbu nje, sisi ndani. So the sitting room also has a window of 5 by 6. We have already done it. Tumeifanyia finishing molding. Just look how the window is smart. So the bedroom is here na iliisha. Hii sasa inangoja nini? Eh? Mambo yake inaendelea ikiisha. So this is the floor. The floor naona iko na vitu mingi but tutaipanguza as we times goes by. Na the master bedroom imeshikana na a washroom. So the washroom nyumba ni en suite. The washroom iko mpaka na si kubwa sana, lakini tutaiwekea vile Asian toilet, English toilet pamoja na shower. So itakuwa iko complete. Wewe ukioga pale, unarudi hapa, unajipanga, unavaa, then unapita nje, unaingia kitchen, unaangalia mambo ya tumbo, unatoka unaenda kwa the hustle of life. So the washroom is here measuring 8 by 4 kutoka huko mwisho mpaka hapa ni 8, na tutaicombine vizuri. Unaona iko pia na a vent window, iko sawa. So pale mwisho hapo chini tutaiwekea ile toilet, tunaita English toilet ama choo ya kukaa. Hapa kando kidogo hapa juu tuta install the shower, alafu hapa mwisho tuta install the hand wash basin. Itakuwa inakaa maridadi sana. And that I know with me Ken, I'm sure of myself, so I'm sure of what I'll be doing here. So niko sure na kila kitu ambayo kitatendeka hapo. So look at the wall, we already did what we call electrical piping. Pipes ndo hizo, tukipiga plaster tunapigia ndani kabisa. So on the other side we have another bedroom. Hii nilisema ni ya watoto wamegraduate kutoka kwa master bedroom, wanaingia wanakaa huku, nao pia maisha yao inaanzia huku. As I normally said, the heir, warithi wa mtu ni watoto. So this bedroom is already made. Hii imeisha, just floor and ceiling. Kuweka tu mbao za blundering, iwekwe ceiling na itengenezewe floor, ipakwe rangi, kitanda iingizwe, maisha itakuwa ready kuendelea hapa. So this sit bedroom is measuring 14 by 11 na hii iko sawa, inatosha watoto. So ni kuweka door frame na kufanya finishing, hii part itakuwa inaisha. So our Butere Kakamega 3 bedroom house inasonga, na hii yote inataka this consistency means that ukuwe na njia ya kutafuta pesa, utapata unafaulu. So on the other side tukiingia tunapata a kitchen. A kitchen is small because huku ni unaita mashamba ama ushago. Most kitchens of these houses huwa hazitumiki because the source of fire, the source of hii moto ya jikoni huku kureserve mara nyingi huwa ni kuni. So huku huwa wanapikia kuni. So we also have a back porch ambayo iko hapa na pia ilishapata one window na ndio hii tulishaifanyia roofing na iko na entrance ya from behind. Ndio hii tulishaiwekea hii tukingoja kuweka the real door to make sure now the house becomes complete.
So from the kitchen here we have another thing called a store. This is a pantry, na sasa juu ni reserve hii unaweza weka hata cereals zako because hapa pale nje nimewaonyesha mihindi imelimwa na zikivunwa lazima ziingie hapa. So you need to make sure you have a store. If you are a farmer, you need to have a store mahali utastore mahindi yako. So on the other side we have another bathroom. Hii ni kwa lounge. Kuna hapa an entrance ambayo itawekewa mlango. From that entrance kuna mlango inaingia on the other side, alafu kuna mlango ya mbele ya bathroom. So hapa mahali kuna milango tatu, moja ya bathroom, moja ya hii room na moja ya ku access all these other two rooms. So hapa tuko na a bathroom ambayo tutaiwekea what we call the Asian toilet, ile ambayo huwa ni ya chini, nayo itakuwa ina serve hapa because that is the best toilet ya kuserve watu wengi tofauti, kwa sababu haina contact na mwili wako. Sometimes it feels odd. By the way, we need such a like toilets in our houses. Kusema tu kweli, you might visit mtu yule mnaheshimiana, mnaogopana. You don't have just to access that toilet bana. Hii Asian huwa iko sawa. So here tuko na another room ambayo tunaita visitors room ama ya watoto wale wamekuwa wakubwa kabisa. A visitor akikutembelea yeye analala huku. So this one ilikuwa ndogo kidogo, it's measuring 8 by 10. Okay? Nayo pia inadai dirisha. But the client is moving very well. Me, what I can say, the client is progressing kwa sababu kila kitu kinasonga na nyumba imefika a stage which we call habitable, because if you have covered the house huwa iko sawa. So good thing I normally say about kujipanga mapema, this house, hizi mbao tulipasua tu kwa boma. Client alikuwa amepanda miti earlier off, na hizi tulipasua 3500 feet ambazo zimetusaidia kufikisha hii kazi hapa. So for you to do this job, for the job to be successful, you need to prepare well and make sure everything goes well with you, and also pray to God kwamba akupe hiyo hekima, maarifa na nguvu ya kufanya hii kazi, because you can't do it on your own. As I go back outside, I want to talk about the height of a house. So hii nyumba we gave it a very good height. Just look hivi. Hii column hapo ndio floor inakuja hivi mpaka hapo, alafu inaendelea mpaka pale kwa roof. So the height of this wall from the slab is 10 meters, na hiyo ndio the best height kwamba unaweza eka everything, be it gypsum, be it chandelier light, kila kitu kinakuwa kiko sawa. When you are building, don't just look at the current situation. We kujua kwamba there is tomorrow and there is always God of another chance. There is always God of extension. Leave a room for extension, room for beautification, and room for making sure everything is okay. So this house, I've done it. The wall is okay. And my quotation up to this stage, hii nyumba mpaka hii stage, okay, without the issue of what? Zile approval, because the truth, sincerely, we didn't do any approvals on this house. Hii ni mashamba kidogo tulijenga na hakuna mtu alituvamia hapa, so the house was just done. So up to this stage of this house, na in this side of our country, being Kakamega here in Butere sub-county, up to this stage, this house has costed around, with the windows, everything, up to the stage which I've shown you, it has costed around 1.5 million. If you give me today, mimi Ken, 1.5 million na unionyeshe shamba, I will provide this, I'll deliver up to here. So the more we move, I'll be giving you more steps, because hii nyumba mahali imefika, if we just get 150,000, tutapiga, tutaweka door frames, tupige plaster ndani na nje iishe. Okay? And the house will be okay. So this is where your 1.5 million shillings will take you and you'll be having a home. Pesa ni ngumu kupata, nayo pia ni ngumu, nyumba ni ngumu kujenga. Even if you have a lot of money without a home, bado that is vanity, because there is hujuangi mambo ya kesho.
You need a place to call home yenye unaweza visit. By the way, this house is combined with a toilet ambayo pia Ken nilijenga hapa nyuma. This is just a pit latrine. It consists of three doors, mbili za choo na moja ya bafu. This pit latrine huwa iko cost because up to this stage huwa inaweza kucost around 80 85,000, but with the current price of cement itapita because now cement is almost going at 1,000 shilling. So hii pia nilijenga, nikaitengeneza, nikaipiga finishing, nikaipea, nikaitengeneza floor. In fact niliweka hata tiles. All this nishafika at this stage. So you can see this is inside. Nilitengeneza nikaweka tiles vizuri. The walls, I've already painted them. And I want to tell you today, all interior paints should be emulsion. So we already painted this and now the toilet is complete. Sasa hii boma iko complete. So this home is just a few things na inakuwa ready for occupation. And at this stage, kama huna mahali pa kuishi, this house ni mambo tu madogo tunafanya, tuweke mlango ya mbele, alafu tuzibe hii madirisha mbili na mlango ya nyuma, na the house inakuwa iko complete. So to my people, this is where it is, and this is where 1.5 million can take you to. Okay? I can't tell you, wewe kama uko na hiyo pesa ama uko na pesa inakaribia hiyo, contact me bwana. But this is a quotation of this side of Kenya. Kuna sides zenye huko hii pesa itarudi chini. Okay, if you are building in Juja, the rates might be high, but the stones tutanunua na quarter price ya hapa, because hapa mawe ilikuwa inakuja na 75 shillings, but in Juja itakuja na 25 shillings. We angalia that difference. So lazima tutasave around 50,000 kwa hiyo, nayo itaenda kwa kitu ingine yenye haiko huko. So that's the challenge. So my people, thank you as you continue being with me Ken. Mimi naye ni kuwafunza na kuwalisha mambo mazuri so that you get good knowledge and good understanding about houses. This house might be yours, and if you need such a like, just contact me. Mimi nitafika nikufanyie mambo. Thank you.